Ya furaha kwa Yesu, amini ukatii.
Days. I want to read once again. But there is a God in heaven who reveals secrets, and he has made known to the king Nebuchadnezzar what will be in the last days. I've taken the first phrase as my title. But there is a God in heaven. But there is a God in heaven. Lakini yuko Mungu mbinguni. Ndio maana. Lakini yuko Mungu mbinguni. The six words of this title are found in Daniel chapter 2 verse 8. Daniel was addressing the fact that there are certain things man cannot do, and then he said these words, but there is a God in heaven who can do what man cannot do. Danieli anazungumzia haya maneno akisema kwamba kunao mambo ambayo binadamu hawezi akayafanya. Kunao mambo ambayo Mungu hawezi kuyafanya, na ndio maana anazungumzia hilo neno kwamba yuko Mungu, lakini yuko Mungu mbinguni, lakini yuko Mungu mbinguni. There is a God in heaven. Nebuchadnezzar, king of Babylon, had dreams, and his spirits became so troubled that his sleep left him. Being greatly troubled, akiwa amefadhaika sana wakati alikuwa shaota ndoto ambayo iliyomsumbua sana hata usingizi ukatoweka. Being greatly troubled, he called all his wise men, magicians, astrologers, and the Chaldeans to tell him the meaning of the dream, they said. Kwamba akawaita wachawi, wanajimu, akawaita hata waganga waje wakamwambie ndoto aliyoiota katika kitanda chake wakati wa usiku. Na hiyo ndoto ulifanya usingizi wake ukatoweka. Ndipo akaita hao watu ambao ni wa busara katika himaya yake wapate kumwambia ile ndoto, lakini si ndoto tu, bali wamwambie na tafsiri yake. Mfalme aliwaambia, anataka tell the king the dream and his interpretation. Wale wakaenda kwake wakamwambia, "King, tell your servant the dream and we will show you the interpretation." Kwamba mfalme, wewe tuambie ndoto nasi tutakuambia tafsiri yake. Lakini mfalme yeye alikuwa anataka wamwambie ndoto na wamwambie tafsiri yake. But there is a God in heaven. There is a God in heaven. The king's response to them was extremely unusual. The king's response, baada ya wao kumwambia kwamba tuambie ndoto kisha tukwambie maana yake, mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenye limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa katwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa jaa. Wakamwambia, mfalme alifadhaika. The king answered them that the word from me is firm. Sibadiliki, sibadiliki. Nimesema lazima muniambie hiyo ndoto, muniambie ndoto na muniambie tafsiri yake. Bali msiponiambia, kama mtaniambia, mtakatwa katwa vipande na siwezi kubadilika. These men knew that they were in trouble. They immediately knew that they did not have the answer to the king's request. Danieli sura ya 2 fungu la 11 inasema ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, na hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Akamwambia, there is nobody who can tell you what you are Mfalme, jambo unaloliuliza ni gumu na hakuna atakaye kuambia hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. When they said that, the king became hungry and furious. Waliposema hayo maneno, mfalme akaghadhibika, akawa na hasira, akatoa amri that all Babylon's wise men be destroyed. Akatoa amri wauawe hawa wenye busara katika himaya yake, wauawe. Let all these men be destroyed. Just before they were destroyed, tunaambiwa just before Arioch the captain, the king's guard, was about to kill the wise men, Daniel went to the king and asked for time so that he might interpret the dream. Kwamba kabla Arioko hakida wa askari awaue, atekeleze amri ya mfalme ya kuwaua, Danieli akaenda akamlilia, ndipo akatafuta nafasi, akaenda kwa mfalme atafute nafasi, ampe nafasi, aende akaombe ili Mungu aliye mbinguni amuonyeshe na atamwambia hiyo ndoto na tafsiri yake. Haleluya! Na wakati tulipokuwa tukijifunza Zoom technology, tukaona kwamba kuna nguvu katika maombi, that God took that data from Nebuchadnezzar, Bluetooth technology. Alichukua hiyo kisha he used the head device of Daniel. He brought all the data from the head device of Nebuchadnezzar and transferred it to the head device of Nebuchadnezzar, of Daniel, and Daniel was able to reveal to the king what he had dreamed at night in his bedroom. Lakini yupo Mungu mbinguni. Lakini yupo Mungu mbinguni. There is a God in heaven. We are told this that Daniel, so Daniel chapter 2 verse 16, so Daniel went in and asked the king to give him time that he might tell the king the interpretation. Basi Daniel akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Daniel hakuwa anajua kitu chochote kuhusu ile ndoto, hakuwa na habari yoyote kuhusu ile ndoto. Daniel knew nothing when he made this promise to the king. Anapomwambia nitakuambia ile ndoto, nitakuambia na tafsiri, hakuwa anajua kitu chochote. The only thing Daniel knew, but there is a God in heaven.
Amen.
That is what Daniel knew. But there is a God in heaven. And that is why he was able to tell the king, just give me time. So Nebuchadnezzar accepted to give them time. And the very first, Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, they converged together, formed a prayer band, and they started praying. Wakatengeneza prayer band, wakaomba, because they knew there is a God in heaven. But there is a God in heaven. Friends, let me tell you, when life is difficult here on earth, there is a God in heaven. Daniel called Hananiah, Mishael, Azariah, his companions, to seek God of heaven in a prayer meeting. The prayer chain was made and activated very fast. They prayed earnestly. Wakaomba kwa bidii. Wakaomba kwa bidii. These brothers knew how to touch the throne of God in prayer. Hawa vijana watatu walijua jinsi ya kumguza Mungu katika kiti chake cha enzi kupitia kwa njia ya maombi. You can touch God through prayer. Hallelujah.
Amen.
They cried out to the Lord of God of heaven and said they had to have an answer. Lazima wawe na jibu. While they were praying, wakiwa wanaomba, God gave Daniel the dream and And the interpretation. But there is a God in heaven. God gave Daniel the dream and its interpretation. Daniel, we are told Daniel answered and said, "Blessed be the name of God." Daniel chapter 20, verse 20, Daniel chapter 2, verse 20 and 22. Naomba tusome Danieli sura ya pili 20 hadi 22. Inasema,
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye hubadili majira na nyakati.
huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima,
Huwapa hekima wenye hekima,
huwapa wenye ufahamu maarifa.
huwapa wenye ufahamu maarifa.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
huyajua yaliyo gizani,
huyajua yaliyo gizani,
na nuru hukaa kwake.
na nuru hukaa kwake. Haleluya.
Amen.
So the next day Daniel went in before the king. Danieli akaenda kwa mfalme na ujasiri. Danieli akaenda kwa ujasiri kwa sababu alijua yupo Mungu mbinguni. But there is a God in heaven. Daniel chapter 2 verse 27 and 28. Can we read Daniel chapter 2, 27 and 28, which also says, inasema nini?
Daniel akajibu mbele ya mfalme
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme,
ile siri uliyouliza mfalme,
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wenye hekima hawawezi kukufunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu,
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
lakini yupo Mungu mbinguni mwenye siri. Ndio maana yetu, lakini yupo Mungu mbinguni afunuaye siri. Hallelujah.
Amen.
There is a God in heaven, friends. There is a God who reveals mysteries. And this God revealed what Nebuchadnezzar had dreamt, and he gave it to Daniel. There is a God in heaven. Yupo Mungu mbinguni. Lakini yupo Mungu mbinguni. In every time of trouble, there is a God in heaven. When things are hard, there is a God in heaven. When the devil is fighting you, there is a God in heaven. When you are sick and bedridden, there is a God in heaven. When you are home, when your fever is high, there is a God in heaven. When your body aches and suffers pain, there is a God in heaven. When waves come over your head, there is a God in heaven. In the middle of war and bloodshed, there is a God in heaven. Wapendwa, yupo Mungu mbinguni. Wakati siku ni ngumu, yupo Mungu mbinguni. Wakati shetani anakupiga vita, yupo Mungu mbinguni. Wakati uko mgonjwa, uko kitandani na huwezi kuamka, yupo Mungu mbinguni. Wakati unaumwa na mwili na hauna furaha, hauna amani, yupo Mungu mbinguni. Katikati ya vita, katikati ya damu, katikati ya umwagikaji wa damu, yupo Mungu mbinguni. There is a God in heaven, friends. Daniel knew God in heaven would help and deliver him. Danieli alijua kwamba yupo Mungu mbinguni ambaye atawasaidia na atawaokoa. Hallelujah. Praise God. Moses learned this great lesson. Musa alijifunza ukweli huu mkuu. When God brought his people out of Egyptian bondage, there is a God in heaven. Israel had been in bondage for 400 years. God said they have had enough. Friends, I want to tell you, you've had enough. There is a God in heaven. You've had enough. Just call in prayer, God in prayer. So God said they have had enough. So God came down and met with Moses on backside of the And sent him to Egypt. Akamtuma aende Misri. When Moses came to Pharaoh, alipofika kwa Farao, he told him, "I was on the mountain with God." Nilikuwa mlimani na nani? Na Mungu. And he said that he is great. He is the great I am. He is the great I am. He said, "I am that I am." Mimi niko ambaye niko. The great I am told me to tell you, let my people go. The great I am says, let my people go. The only reason why Pharaoh let them was because there is God in heaven. There is a God in heaven. When God knows how to open, there is a God in heaven. God knows how to open a way for you and lead you out safely. Mungu anajua kuna njia na atakuongoza utoke kwa shida zako. There is a God in heaven. You may not see the way, huenda hutaona njia. You may not see the way of escape, but there is a God in heaven. He is a way maker. He can make a way where there is no way. When you are persecuted, there is a God in heaven. When you are suffering, there is a God in heaven. When you are sick and cannot get well, there is a God in heaven. He is bigger than your problems. Yeye ni mkuu kuliko shida zako. He is bigger than your problems. In the lion's den, katika pango, Danieli alijua there is a God in heaven. In the fiery furnace, katika tanuru la moto, Shadrach, Meshach and Abednego, they knew, but there is a God in heaven. In prison walls, Paul knew there is a God in heaven, but there is a God in heaven, brothers and sisters. Peter knew this. There is a God in heaven. Peter was asleep in prison house, and the church was united in prayer. It was praying for him. I want to remind you that there is a God in heaven who knows how to deliver his children. Mungu anajua jinsi ya kuwaokoa watoto wake. If you are going through a time of trouble, there is a God in heaven. If you are going through sorrow, there is a God in heaven. He is God of all comfort. He is a God of all peace. He is a God of health and healing. He is a God of love and joy. In Matthew chapter 11, verse 28 and verse 29, he says, "Come to me, all who labor, and I will give you. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest." The God in heaven tells you today, come to me and I'll give you rest. But there is a God in heaven. But there is a God in heaven. God bless you.